Sana huu mwili tumeshauchafua, tumeuchafua, hana maisha, hawezi kuwa na maendeleo.
Ndoa yoyote iliyochukua nafasi kwa namna ya ndoto. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu,
Tumemrudisha nyuma sana sana, ameuza vitu vyake, amevuruga, tumevuruga maisha yake, hawezi kuendelea, hawezi kupata mume, hawezi kupata ndoa.
Roho Mtakatifu, ndoa yoyote iliyochukua nafasi kwa njia ya ndoto, iwe inafahamika au haifahamiki, wewe Mungu ukaifute. Nahitaji utakaso kwa ajili ya mwili, nahitaji utakaso kwa ajili ya mwili.
Sisi ndiye tunayemcontrol, sisi ndio tunayemwongoza, sisi ndio tunayemsimamia kila anakoenda, sisi ndio tunakuwa mbele yake. Hamuwezi kumchukua kirahisi, tushafunga kila kitu katika maisha yake. Huwezi kumchukua, huwezi kumwondoa, kwa sababu ukimfungua huyu utamfanya atakuwa na maisha mazuri, kwa sababu ukimfungua huyu utamfanya asaidie wadogo zake, kwa sababu ukimfungua huyu utamfanya asaidie mamake, kwa sababu ukimfungua huyu utamfanya asaidie watoto wake. Nimeharibu kila kitu, tumeharibu kila kitu. Maisha aliyokuwa anaishi mwanzo na maisha anayoishi sasa ni tofauti. Sasa hivi tumemfanya kuwa na madeni, hana maisha, anakuwa anaishi maisha ya kutiririka, anahangaika, anahangaika, hana amani, hana furaha, anasononeka, hana maisha tena.
You hidden demon, huna sehemu ya kujificha kwenye mwili, huna sehemu ya kujificha kwenye mwili.
Tushavuruga kila kitu, tulishafunga kila kitu, maisha yake yameharibika, hakuna anayemtizama, hakuna anayemjali.
Hata changanyikiwa, hata kuwa kichaa.
Anajitahidi sana kusali, anajitahidi kuomba, lakini hakuna kitu, hakuna kitu.
Nasema hata changanyikiwa. Toka kwenye ufahamu, toka kwenye ufahamu, toka kwenye ufahamu.
Anaomba siku mbili, tunakuja mbele yake, anaanza kuomba. Tushafunga kila kitu, tushavuruga. Ufanye kazi sana, ufanye kazi sana, yaani uombe sana mpaka uweze kumkomboa huyu mtu. Ufanye kazi sana, si mchezo. Siko peke yangu, tuko wengi, tuko wengi sana. Nishavuruga maisha yake, nishaharibu kila kitu. Alikuwa na maisha mazuri, alikuwa na pesa, kila kitu nimevuruga, kila kitu nimefunga. Na madeni sasa hivi anadaiwa na hajui atalipa nini. Hana maisha, anakaa anaishi maisha ya kusononeka, ananung'unika, anapiga magoti, analia na Mungu wake, lakini hakuna kitu anachofanikiwa.
Kamata ule udongo wako wa mahusiano na ule wa kazi.
Nimefunga kila.